La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, insha Allah leo tukiwa tuko katika Ramadhani ya pili, tunaendelea kuleta hadithi moja kila siku insha Allah, na leo nimekutayarishia hadithi nyingine iliyosimuliwa na Bwana Abu Huraira, radhi ya Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anin Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallam, qala, amesema: man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, yoyote yule ambaye atasimama katika mwezi wa Ramadhani kwa imani na matarajio ya kulipwa mema, akasimama katika visimamo mbalimbali katika mwezi huu wa Ramadhani, kama vile visimamo vya salatu tarawih pamoja na qiyamul layl na visimamo vinginevyo mwenyewe usiku, akasimama na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaban, na pia akatarajia kulipwa malipo mazuri na mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimama kwake kule, akaacha usingizi wake, akaacha kitanda chake, akaacha kila kitu chake kwa wakati ule wa usiku wa kupumzika, lakini akaona niende kumwabudu Mola wangu, niende kujikurubisha kwa Mola wangu, nitapata malipo mazuri, nitalipa ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Basi Mtume wa sallam anatuambia ghufira lahu ma takaddama min dhanbihi, mtu huyu atasamehewa madhambi yake yale yaliyopita katika mwaka uliopita. Kwa hivyo mtu yoyote yule ambaye atosimama katika usiku wowote wa Ramadhani kwa imani na matarajio mema, basi mtu huyo atafutiwa madhambi yake katika mwaka mmoja uliopita, kutoka Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii tuliokuwa tunayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kusimama katika visimamo mbalimbali katika mwezi huu wa Ramadhani, vikiwa katika salatu tarawih au salatu qiyamul layl. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها.